Niko na kocha Jamhuri Julio Kiwelo Tarantini Pereira na tuko hapa kwa sababu kuna hoja mpya ameibua kwamba kocha Abdelhak Benchikha alikuwa na mkataba mdogo sana. Sasa nisiongee sana kwamba ni nini sababu ya mambo haya kufikia hapa, lakini Julio yeye ana upande wake wa pili, na Julio ni mmoja wa watu ambao walizungumza mapema kabisa kwamba hakubaliani na kumpa kazi Abdelhak Benchikha kwa muda ule. Alikuwa anataka Simba ajitengeneze, lakini wao walimpa kazi kipindi ambacho pia kilikuwa na mambo mengi magumu ya kuweza kuifanikisha kazi yake.
Pamoja na mambo mengine, lakini taarifa nilizosikia kwamba alikuwa na mkataba wa miezi 6, alafu aweze kurenew baada ya kuona kwamba timu iko vizuri. Lakini kwa hiyo siku za karibuni ameweza kuona kwamba hakuna matokeo ya yale ambayo ameyakusudia. Kwa hiyo amekaa kuzungumza na viongozi kwamba hapa nilipofika panatosha, bora niachie watu wengine ambao wanaweza kuendelea na timu ambao ni Juma Mgunda na Selemani Matola ambao toka mwanzo ndio walikuwa na timu, ili waweze kupeleka gurudumu mpaka ligi hii itakapokwisha, na hapo tena ndipo mambo mengine yatakapokuwa yanajulikana.
Lakini kocha Julio, tukizungumzia Simba miaka 6 iliyopita imeondoa makocha 9 kwenye ishu za uwanjani, sasa ina afya hii?
Unajua, mara nyingi kocha anatakiwa awepo kwenye timu kwa isipungue miaka 3 kukaa kuzoeana na wachezaji na kuadapt mfumo ambao yeye anautaka. Lakini unapokuwa kocha anaingia na kutoka, baadaye anatoka na kuja mwingine, haina tofauti mtu mwache mkeo alafu aolewe na baba mwingine, alafu mama awe na watoto ambao wewe umemwachia, lazima watateseka. Itategemea baba anayekuja mapenzi kiasi gani na mama, alafu na watoto nao hawapendi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni tatizo kubwa, na hata watoto kwa kwao kunakuwa kwa shida. Sasa kila siku kubadilisha uamuzi kwa nini wa makocha, kiukweli sio jambo zuri, kwa sababu kila mwalimu anakuja na philosophy yake.
Lakini pia kocha Julio, katika makocha watano wa mwisho ndio hawa ambao waliipita katika kipindi hiki ambako Simba Sports Club hakushinda mataji yale makubwa, lakini bado makocha wameendelea kubadilika, lakini tatizo limeendelea kuwa pale pale. Labda ni muda sasa wa kuangalia upande mwingine, yawezekana kuna shida tofauti na kiuwanjani.
Kingine hapo, unajua mazoea, unajua timu yetu ndio sometimes inaweza kuwa na tunawalaumu sana na viongozi au na walimu, lakini hapo tufikie sehemu watendaji wenyewe, kwa sababu watendaji wa kazi ni wachezaji. Sasa kama wanakuwa wanaelekezwa na mwalimu alafu wanakuwa hawawezi kuelewa, au wanaelekezwa na mwalimu wanafanya vitu ambavyo wanajua wao, wanakuwa wanauleta mlima mkubwa ambao madhara yake ni kumwona mwalimu hafai pamoja na viongozi wao. Kwa hiyo unapofikia sehemu wachezaji lazima wafanyiwe mishafo. Unapokaa mchezaji kwenye timu miaka 4, 5, 6 yuko hapo hapo, timu akawa akaizoea, anakuwa kama vile mtu ambaye anaona ni mazoea ya kila siku kwamba lazima yeye awepo. Lakini lazima kuwe na ushindani wa kupata watu wengine wapya, lakini wenye uwezo, ili walete competition kwa watu kuwepo, ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kufanya mshafu kwenye timu ya Simba ili watu waone kwamba hii ni kazi, sio tunakaa kwa ajili ya mazoea. Angalia Azam. Azam walikuwa wanafeli kwa sababu ya kung'ang'ania wachezaji wale wale, na sio kwamba wengine wanakuwa uwezo hawana. Umchukulie mtu kama Sure Boy, alikuwepo kwenye Azam anacheza vizuri, lakini ilifika sehemu yeye mwenyewe labda Azam alikuwa kishaichoka, lakini vile vile alikuwa kuna conflict na viongozi, akatoka ameenda Yanga, amejaza nafsi yake, huyo anacheza vizuri na anaperform kila siku vizuri.
Sasa timu iko chini ya kocha Juma Mgunda pamoja na Suleiman Matola, wale ambao ulosema wewe kwamba wangepewa tu waendelee na hili gurudumu. Sasa unaionaje Simba? Itakuwa kwenye mikono salama?
Mimi niseme tu kwamba tuwaombee Mungu Juma na Matola, kwa sababu tayari Simba hapa imevurugika, ikawa performance kiukweli hairidhishi na wapenzi wote wakawa wanaisusia timu. Na kubwa ambalo naweza kusema kwamba Juma na Matola kama wangebaki toka zamani, kama nilivyosema, nafikiri timu ingekuwa kwenye rhythm nyingine, na nina imani kabisa Simba tungecheza nusu fainali mwaka huu. Lakini baada ya kutolewa na kuleta mwalimu mwingine ambaye kabla na philosophy zake, ambaye naye anakwenda kwenye pre-season na timu, kwa hiyo kukawa na hali ngumu kiasi ambacho kupelekea Simba kuwepo hapa ilipofika. Lakini kwa sababu ni wazawa, kwa sababu wanajua kitu gani Wafanye njia zipi za kupita. Naamini wakirudisha umoja ambao walikuwa nao, wakaongea vizuri na wachezaji, hatujachelewa, tunaweza tukamaliza vizuri kwenye mechi zilizosalia.